Yes, of course, asante ziende kwako wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii, lakini pia asante iende kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe kupitia kurasa zetu mbalimbali kwenye YouTube at Uni Media, lakini pia kule Instagram ukiandika Uni Media TZ utakuwa unatupata vyema kabisa. Naitwa Chance TZA na hii hapa ni U-Trends ya Online TV. Habari ambayo iko sasa hivi kwenye masikio ya watu ni kuhusiana na mtangazaji wa BBC, namzungumzia Venus Nyota ambaye ni mtangazaji wa BBC of course, lakini pia ni raia wa Tanzania na anafanya kazi kule London kwa takriban zaidi ya miaka 10 hivi sasa, na amefunguka masuala mengi sana kuhusiana na kile kinachoendelea kuhusiana na maambukizi ya COVID-19, na of course amegusia swala zima la mtazamo wake. Anawaza, anawaza, anawaza ndo statement ambayo ameitumia kubwa sana. Neno nawaza limetawala kwenye hii maudhui aloandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na of course ameandika makala fulani hivi ndefu sana, na nitakusomea kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Nawaza kwa nini baadhi ya nchi za Afrika zinaona tabu kufanya lockdown au hata partial lockdown katika kupambana na janga la COVID-19. Nawaza inakuwaje baadhi ya nchi nyingine za kimagharibi na hata za Afrika Mashariki na Kati zimefanikiwa vipi kukabiliana na janga hili hata wasiwe na kifo hata kimoja. Nawaza iwapo mabasi ya masafa marefu yani mikoani yanaweza kuzuiwa ili kupunguza kasi ya kusambaza virusi vya korona. Nawaza kama safari za ndege za kuingia nchi za Afrika pamoja na safari zozote mipakani zisitishwe kwa muda mpaka nchi ziweze kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Nawaza kuhusu nchi zenye kutumia usafiri wa maji kusitisha safari hizo kwa muda. Lakini pia nawaza kwa nini nikiswali nyumbani bila kwenda msikitini, kanisani, dua yangu haitopokelewa. Nawaza hivi Mungu mwingi wa rehema ataniadhibu au kunipa madhambi kwa sababu sijaenda kufanya maombi kwenye nyumba ya ibada na badala yake nikasali nyumbani. Nawaza ili watu wasikose riziki, hatuwezi kuwa wabunifu na kutumia bodaboda kununua vitu na kutuachia nje ya nyumba. Nawaza hawawezi watu wakapanga foleni na kuingia mmoja mmoja madukani kuepusha kusambaa kwa virusi vya korona. Nawaza mamalishe wauza vitafunio asubuhi kama vitumbua na kadhalika hawawezi kwenda kwenye maeneo yao kwa muda maalum na kwa zamu na kuondoka haraka baada tu ya kumaliza kuuza vyakula hivyo. Nawaza nchi za Afrika haziwezi kusitisha kudai bili za maji au angalau kupunguza gharama za kulipia. Lakini pia nawaza wauza bidhaa masokoni hawawezi kukaa mita 2 baina ya muuzaji na muuzaji. Nawaza serikali hazina mifuko maalumu ya maafa na dharura kuweza kugawa chakula kwa familia ambazo hazitoweza kumudu chakula wakati wa partial lockdown. Nawaza pesa za makusanyo ya kodi haziwezi kutumika kugawa kwa kila familia simu moja ya moja angalau wanafunzi waweze kudurusu kwa njia ya kidijitali. Nawaza mabadiliko ya ubunifu muhimu hasa kununua vitu mtandaoni na kwa njia za simu. Nawaza kuna ubaya gani kujua takwimu za watu wote waliopimwa, walioathirika na kufa kutokana na virusi ili niweze kujikinga zaidi. Nawaza mwanamfalme na waziri mkuu wa Uingereza walijitangaza walipoathirika ili kuna usiri mkubwa miongoni mwa viongozi wa Afrika. Sasa hiyo ni makala ndefu ambayo ameiandika bidada ama mama yetu Venus Nyota ambaye ni mtangazaji wa BBC Swahili kule London, na of course ameweza kuandika hivyo kutokana na mtazamo wake yeye anavyowaza. Sasa kazi ni kwetu kuendelea kwa makini, stay home, stay safe, lakini pia tufate zile taratibu zote ambazo tunawekewa na serikali ya Tanzania, lakini pia tunawekewa na serikali, tunapewa na viongozi kuweza kuzifata ili kuweza kuepuka maambukizi haya ya virusi hivi vya COVID-19 ambavyo vinasumbua hivi sasa. Kwa hiyo tuendelee kuwa makini. Of course, naitwa Chance TZA, hapa ni U-Trends ya Online TV, lakini pia Instagram tunapatikana kama Uni Media TZ, YouTube ukiandika Uni Media utatupata vyema kabisa bila kusita sita. This is how we do.